Hapa ndipo unga na mkate wa wengi umekuwa ukitoka kwa muda mrefu, lakini kwa sasa ni majivu na moshi wanaona kwa mbali. Waliobakisha vitu vichache wako mbioni kuokoa angalau hata chochote.
Kila mwaka 5, kila mwaka 5 ndio tumechomeka hiyo soko. Sisi tumelaumu ile wakati wa council, sababu wanaona watu kila mahali ndio anacheka kila nyumba nini manyumba mbili mbele yake. Unaona sasa duka yako sasa hasara tuka nini tele sasa hatuna tueleza hivi hivi na hivi, duka imeisha sasa.
The lifeline of Garissa, the main market of Garissa, where the mama mboga, where the very poor were carving a living out of it, even through all these difficulties, has gone to ashes today. People of Garissa today are crying, they are shedding tears, they are so desperate.
Waathiriwa wanakashifu wazimamoto na serikali ya kaunti kwa wanachodai ni kuzembea kazini.
Tukakodisha magari hizi ambayo ziko mbele yenu kuhakikisha hizo moto zimesaidika kukua kidogo.
Hii soko jana usiku imechomeka na hata hakuna even one vehicle ya firefighting ambayo imekuja hapa. Hii hakika ni very unfortunate, ni masikitiko makubwa kabisa.
Hii ni mara ya tano kwa soko hili la Garissa kuteketea, huku wafanyabiashara wakisema matukio ya moto hujiri nyakati za siasa.
Kila mwaka wakati kwa siasa ilikuwa karibu namna hii ndio inachoma, hata mwaka ujao inaangua kama saa kama hii. Hatujui kitu gani inachoma.
Anaomba ile serikali kama anakuja Garissa isokoni anachoma, kila mtu anachoma kila mara, hakuna kitu, kila mara analeta hasara. Anaomba serikali, anaomba tafadhali hakuja hapo, angalia ile ya watu shida yake.
Waathiriwa wanaomba serikali ichunguze matukio hayo ya moto na kuwafuatilia kisheria. Yusuf Mahat Abdi, Garissa.